Mtazamaji wa Simba Fans TV, bado tupo na hamasa ya wekundu wa Msimbazi Simba katika maeneo haya ya Mbagala jijini Dar es Salaam. Kama ambavyo tulikujuza pale awali kuwa tutakuwa naye bega kwa bega, mguu kwa mguu, mkono kwa mkono, kuelekea hamasa hizi za wekundu wa Msimbazi Simba, kuelekea mchezo ambao utapigwa pale katika dimba la Benjamin William Mkapa siku ya Jumapili. Ni Simba dhidi ya Ahli Tripoli katika dimba hilo ambapo mchezo wa awali tayari ulishafanyika katika dimba la Tripoli National Stadium. Na leo katika mwendelezo wa hamasa basi wekundu wa Msimbazi Simba wapo maeneo haya ya Mbagala ili kuendelea kuhamasishana, kuendelea na zile hamasa kwa ajili ya kuelekea mchezo huo. Na nikukumbushe tu mtazamaji wa Simba Fans TV, wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea msimu huu walifanya usajili mkubwa kweli kweli kuhakikisha kwamba wanaipata ile hatua ya makundi, lakini robo finali kuelekea nusu finali na finali ya michuano ya shirikisho barani Afrika mara baada ya kukosa nafasi ya kushiriki michuano ya klabu bingwa. Waliamua kufanya usajili wa haja kuhakikisha kwamba wanafanya vyema kunako michuano ya shirikisho. Hivyo ni hamasa ya mchezo huo wa tarehe 22 kuhakikisha kwamba wanasimba kuja dimbani kumwona Joshua Mutale Budo Sanchez, bila kusahau Debora Fernandes Mavambo ambaye ameendelea kuteka nyoyo na kuzikonga nyoyo za wanasimba tangu alipoanza kukipepeta kunako wekundu hao wa Msimbazi. Lakini pia bila kusahau Jean Charles Ahoua ambaye pia ameendelea kufanya vyema tangu atue kunako kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi, na bila kusahau huyu ni MVP wa ligi kuu ya Ivory Coast msimu uliopita. Kama unavyoona vibe ni kubwa kweli kweli. Vibe ni kubwa kweli kweli. Kama unavyoona mtazamaji wa Simba Fans TV, hao mashabiki wanaendelea kufanya kile ambacho wamezoea kuifanya, na hili si jambo geni wala cha ajabu kwa wekundu wa Msimbazi Simba, kwani siku zote wamekuwa ni kawaida yao kufanya hiki ambacho anakifanya na wamekuwa wakifanya kwa ubora siku zote. Kutoka jana Finance Abdallah Abdallah anahakikisha kwamba unapata kile kilicho bora kutoka hapa ndani ya Simba Fans TV. Yes, vibe limekuwa kubwa kweli kweli. Basi nami ngoja nikupe vibe la Kigoma lile. Tazama. Naam. Nimekusikia poa. Bana Machupa yupo hapa. Bana Machupa, hamasa unaionaje?
Hamasa naiona vizuri kabisa, tuna enjoy na hapa leo tuko kwenye stendi ya rangi tatu. Hii ni hamasa bora na ni mechi bora. Kwa hiyo mechi bora lazima watu waje kuonyesha bora wetu. Sisi tunafahamika kwenye kujaza uwanja siku zote tumekuwa tukifanya na mimi mechi nenda vizuri Mbagala kuja kuhamasisha kuelekea Benjamin Mkapa karibu zaidi, itakuwa aibu kama Mbagala.
Wewe endelea tu kwa hamasa nampata.
Lakini pia tunapewa bajeti kubwa hapa. Kwa hiyo ukiwa Benjamin Mkapa utakuwa na
Kweli mtazamaji wa Msasa Media, na sasa hivi tuko katika eneo la stendi ya Mbagala na hapa tutazungumza na mashabiki na wadau.
sana bora ni kuweza kumwagia roho yako, lazima ufurahi, lazima uenjoy. Ndio maana kuta leo hapa tunahamasisha kwa ajili ya kuenjoy. Hii yote ni furaha ambayo tumeletewa na Mohamed Dewji. Mohamed Dewji.
Haya bwana Machupa, mambo ni mengi kweli kweli kama ambavyo tunavyoona hapa maeneo ya Mbagala jijini Dar es Salaam. Bana kibegi cha makombe kipo hapa bana, kibegi cha makombe wao hivi.
Kama kawaida, ubaya ubora.
Uko poa?
Umeona sasa moto unawaka Temeke hapa. Yaani ni kuhakikisha kwamba Mbagala leo pananuka, watu wananunua tiketi. Umeshaelewa Simba yetu kwa mashabiki wa Simba unajua kwamba juu ya Simba yetu namna jinsi ambavyo huwa tunajitoa tunahakikisha kwamba tunaisupport Simba yetu.
Wale ambao hawajakata tiketi mpaka sasa unawaambia nini?
Wafanye kwamba Waarabu wamewaona jinsi walivyoingia. Waarabu wamekuja na kila kitu, wamekuja mpaka na mabodyguard. Maana yake wamekuja kivita na sisi tuingie kivita. Kata tiketi mapema kuhakikisha kwamba unasupport.
Bana Kikuji, mambo vipi kwa mara nyingine tena?
Bila kuchoka, bila kuchoka kama jana yani.
Naona kapu la magoli, liko Mbagala.
Kapu la magoli. Msigwa aje na milioni 20 kesho hapa.
Bana limeshajaza tiketi.
Aje, yani hili tayari, aje na milioni 20 Msigwa, hili tayari hili.
Bana
Tunataka magoli mawili tu kutupeleka makundi.
mawili
Mawili tu. Pointi ni kwenda kwenye makundi tu. Kwa hiyo magoli mawili tu.
yanatosha. Kwa hiyo sio milioni 20, milioni 10.
Tupe hata milioni 10. Yaani kikubwa tuende makundi tumheshimishe mama. Kwa sababu sisi ni wa Tanzania, ndio Simba. Unakuta Tanzania kwanza afu ije Simba. Afu kitu kingine, ule Mwarabu ile neno sanda anakuja kwenye nani ile. Neno sanda si unalijua kwenye jezi yetu sanda. Anakuja kuonja umauti Mwarabu hapa.
Anakuja kuonja umauti.
Anaonja umauti hapa hapa kwa Mkapa hapa.
Yes.
Kwa sababu kwa Mkapa ndo machinjio ya Vingunguti, yani ndo Vingunguti ya Simba hapa Tanzania. Nakwambia mimi, yani hamna Mwarabu au timu yote inayotamani kuja kucheza pale. Kwa hiyo Mwarabu kule kwao alikuwa anatamani angalau apate hata goli hili moja ili akija hapa anguke anguke. Sasa hapa hamna kuanguka, ni kuonja umauti, tunamchinja tunaenda makundi.
Bana Kikuji, asante sana. Tunaendelea na mashabiki wa Simba ambao wameendelea kujitokeza hapa kwenye hamasa maeneo ya Mbagala, kama ambavyo mnavyoona. Umeona? Kama ambavyo mnavyoona, wana Simba wanaendelea kukitimua Mbagala rangi tatu.
Njoo ununue tiketi kwenye gari ya matangazo. Tiketi zipo, jezi zipo. Wewe sogea kwenye gari ya matangazo ununue tiketi. Na mkeka zipo. Njoo ununue tiketi kwenye gari ya matangazo. Tiketi zipo shilingi 3,000. Kwa sogea mbele ya gari ya matangazo. Hata ukitaka bei ya jumla utapata Mokola. Njoo ununue Mokola kwenye gari ya matangazo. Pata Mokola ya baridi. Nenda nyuma ya gari ya matangazo utapata jezi kwa shilingi 30,000. Kwenye gari ya matangazo tiketi zipo, na nyuma ya gari ya matangazo nunua tiketi yako mapema. Njoo ununue juisi ya Mokola kutoka Mohamed Enterprises Limited, MTL. Jezi zipo. Njoo ununue jezi, njoo ununue, njoo unywe Mokola ya baridi kutoka Mohamed Enterprises MTL. Nunua Mokola ya baridi, kuna maji safi ya baridi.
20.